Kwanza namna gani na Mandala?
Dakika 90 zilikuwa chungu, simuona dabi. Ujue utofauti wa sisi na wenzetu, sisi tunacheza mechi za ligi kuu, hatuchezi mechi za kirafiki kwenye ligi.
Kumbe kuna watu wanacheza mechi za kirafiki Mandala.
Yani sisi hapa tunacheza mechi za ligi kuu, hatuchezi mechi za kirafiki kwenye ligi kuu. Sisi kila mechi kwetu ni fainali, kila mechi kwetu sisi ni dabi. Ukiona Simba inashinda, inashinda ushindi wake wa ligi kuu. Ukiona Simba ina sare, ujue ina sare ya ligi kuu. Ukiona Simba inafungwa, inafungwa mechi ya ligi kuu. Hakuna discussion yoyote katika mechi zetu sisi za Simba za ligi kuu. Hiyo ndo maana halisi ya marathon au ya mbio za ubingwa. Kwa hiyo sisi tumetoa sare, sare tumeipokea kwa mikono miwili, sare haina makando kando.
Nzi jana alikuwa mgumu.
Sikiliza. Unajua kuna muda sisi tunaopata nafasi ya kuongea katika vyombo vya habari, kuna muda tueleze mpira ili watu waujue kweli mpira. Kuna muda tuongee ukweli. Ile mechi ya jana ukiangalia, hata kama refari alifanya mistake, ni mistake za kibinadamu. Kuna mistake unaweza ukaiona, unaweza ukasema kweli mistake refa akatumika. Lakini kuna mistake unaona imefanyika lakini ni ya kibinadamu.
Kibinadamu.
Arajiga ni refa mkubwa sana, hauwezi kumface moja kwa moja na kuanza kumwandama kumtolea maneno mabaya kama refa. Jana hamna ubaya wowote refa aliyotufanyia sisi wana Simba. Ukiangalia ni ufundi pekee ndio jana kitu ambacho kitutuzidi. Mimi kitu ninachokipiga kelele kila siku katika mitandao, watu wanashindwa kukielewa, hata waandishi au wachambuzi wakubwa wanashindwa kukielewa. Hiki kitu ni cha msingi sana.
Kitu gani hicho?
Umeona au hizi Simba na Yanga uwanja wa nyumbani KMC. Ukiangalia uwanja wa KMC ni uwanja mdogo sana. Simba na Yanga zikicheza KMC zinapata matokeo 100% hadi 90%, tofauti na viwanja vingine vikubwa. Inaweza kukupa mfano rahisi. Wewe hapo ukiwa unakimbia katika eneo dogo kila siku unafanya mazoezi ya kukimbia eneo dogo. Halafu siku tukuchukue tukupeleke ukakimbia katika eneo kubwa, lazima utakata pumzi.
Kwa ile uwanja wa KMC unawadumaza.
Nisikilize, uwanja wa KMC unaziharibu, yani unaharibu viwango vya wachezaji wa Simba na Yanga. Ukitaka ujue hilo, angalia hizi Simba na Yanga zikicheza uwanja mkubwa wanacheza chini ya kiwango.
Au baada ya matokeo Mandala unaona
Nisikilize, uwanja KMC unaharibu viwango vya wachezaji wa Simba na Yanga. Kama sio kocha huwezi kuelewa. Ila sisi tuliosomea ukocha, twenye diploma kafu pro, tunajua iko kitu.
Ila ule uwanja umepitishwa Mandala.
Nisikilize, chunguza, sio kupitishwa. Uwanja KMC pitch yake ni ndogo. Kwa hiyo mchezaji anapokimbia anakuwepo movement zake anafika kwa haraka, tofauti na uwanja mkubwa. Wao ukiangalia hata Simba akicheza uwanja mkubwa, wewe angalia mechi za Simba zote alizocheza Taifa, hata kama tunashinda, matokeo yake mwenyewe nadhani mpira ni mchezo wa wazi. Hata Yanga akicheza uwanja Mkapa, unaangalia matokeo yake anayopata, anapata shida. Yanga msimu huu katolewa kutokana na uwanja ule mkubwa, klabu bingwa.
Uwanja umempalia.
Uwanja mkubwa. Wewe angalia jana Simba ilivyocheza. Wachezaji wamechoka. Kiungo kilikufa katikati, au mpira nyewe mkuangalia?
Tuliangalia.
Amliangalia mjaangalia?
Tumeangalia.
Kiungo kilikufa kijafa. Jana kiungo kilikufa, achani siasa. Kiungo katikati kilikufa kijafa. Mnakaa mnanyamaza kimya. Ndio shida ya waandishi nyinyi, hamfuatilii mipira, hamjui mpira.
Tunafuatilia Mandala.
Kiungo kilikufa kijafa jana katikati cha Simba.
Wewe kwa jicho lako.
Sio jicho langu, toa maelezo. Jana kiungo kilikufa. Wachezaji wa Simba unaona kabisa wanakata pumzi.
Kiungo gani cha Azam au Simba?
Nisikilize, Simba jana kiungo kilikufa katikati.
Ngoma na Kagoma.
Wanacheza kiungo si Ngoma na Kagoma?
Ndio, kwani uongo? Ngoma na Kagoma kiungo kilikufa, wachezaji wanakata pumzi. Ukiangalia Simba mechi nyingi za KMC wachezaji wakati pumzi. Tafsiri sahihi, ule uwanja ni mkubwa.
Au ile tatizo bado lipo lile la fitness?
Sio fitness. Uwanja, nisikilize ili unielewe. Simba na Yanga akicheza uwanja wa Taifa kama uwanja wa nyumbani, wanakuwa na uwezo mkubwa kwa sababu mechi zao nyingi wanacheza wapi? Uwanja wa Taifa. Na ndio maana ukiangalia misimu yote Simba na Yanga wanakuwepo wanapataga matokeo kila mechi kwa uhakika, kwa sababu uwanja wa nyumbani ni mkubwa. Leo hii Simba na Yanga uwanja wa nyumbani ni KMC ni mdogo. Kwa hiyo akienda kucheza mechi kwenye uwanja mkubwa ndio shida kama unaiona ile. Unakumbuka, nisikilize. Unakumbuka mechi ya Simba tunacheza ya shirikisho ya kwanza, unaikumbuka?
Naikumbuka hiyo.
Tulipata matokeo ya aina gani? Sio ya kusuasua.
Ya kusuasua vibaya mno.
Unakumbuka mechi tunacheza mpaka tunaua viti pale uwanja wa Mkapa, unakumbuka?
Naikumbuka.
Hajapata matokeo ya kusuasua.
Dakika za jioni.
Tafsiri sahihi, ule uwanja ni mkubwa. Mechi za Yanga uwanja wa Mkapa unazikumbuka? Zote za Yanga unazikumbuka?
Nazikumbuka zote.
Matokeo yake unayakumbuka?
Nakumbuka.
Tafsiri sahihi, ule uwanja KMC unadumaza wachezaji.
Kwa hiyo mrudishwe kwenye uwanja wenu.
Narudia, kama sio kocha, kama wewe mlopokaji, kama sio mtu wa mpira huwezi kunielewa. Ila kocha aliyosoma, Fadlu akiniangalia anajua mimi naongea nini.
Lakini si mpangaji.
Kocha.
Sio mpangaji. Kama una CV, kama huna diploma ukocha, huna leseni ya CAF Pro kama mimi, huwezi kujua mimi naongea nini. Ila kama shabiki huwezi kujua. Utaanza kulaumu wewe sijui Karia, si Karia ndo Karia kamwambia kocha asifanye sabu. Yaani huyo Karia unaomlaumu huyo ndo kamwambia Fadlu asifanye sabu.
Hapana.
Ni uwanja ambao umepelekea wachezaji kukata pumzi, si ndio? Kwa hiyo liweke sawa ili watazamaji wapate faida. Kwa hiyo shida ni uwanja, wachezaji kukata pumzi, au tatizo lilikuwa kwa kocha kuto kuwaona wachezaji kama wamekata pumzi kuwabadilisha?
Swali zuri. Nasemaje? Yaani na hoja yangu ya msingi ielewe kwamba jichukulie wewe mfano wewe, huo mtu akukimbia kufanya mazoezi. Kimbia kila siku eneo dogo. Kila siku eneo dogo ndo mazoezi yako. Siku ukipelekwa ukakimbia eneo kubwa utakata pumzi.
Lazima uteseke.
Lazima uteseke, ndio tafsiri uwanja KMC mdogo, na ndio maana Simba na Yanga magoli mengi wanashinda KMC, sio uwanja mwingine. Nisikilize vizuri, uwanja KMC ni mdogo, kubali usikubali. Hatumaanishi kama Simba na Yanga hawezi kushinda viwanja vikubwa. Hatumaanishi kama Simba na Yanga hawezi kupata matokeo viwanja vikubwa, lakini asilimia kubwa viwanja vikubwa Simba na Yanga wanateseka. Mechi ya Yanga na JKT mnaikumbuka?
Naikumbuka.
Unaikumbuka Yanga na JKT? Uliona Yanga performance yao uwanjani? Boka ulimi huu. Boka anakimbia ulimi huu. Katikati asisikii shughuli hamna. Uwanja kubwa. Wachezaji wa KMC kaanza kama kifuu. Huo ni ukweli. Yaani ukubali msikubali, huo ni ukweli. Jana Fadlu alishindwa kugundua hilo swala mapema. Na ndio maana aliwaacha Ngoma na Kagoma acheze muda wote. Angefanya sabu mapema.
So uwezo umezidiwa.
Ni sio uwezo. Angefanya sabu mapema. Fadlu Fernandez, unaona Kagoma kashafeli katikati pale. Ashachoka. Kwa nini usimtoe Kagoma au Ngoma au Ngoma? Ufanye sabu ili tupate ball balance katikati. Katikati ya uwanja tumezidiwa kiungo.
Ila walionekana kudominate kwenye kipindi cha kwanza katikati.
Sasa ndio kipindi cha kwanza. Kuna kipindi wachezaji wanachoka. Mchezaji akishachoka anafanya sabu. Ukishafanya sabu timu inafanya nini? Sikiliza. Sisi hatushindi ushindi wa jibusti.
Nye.
Hatushindi ushindi wa jibusti.
Una maana gani?
Hatushindi mechi za discussion. Sisi mechi zetu za ligi kuu. Hatuna mechi za kirafiki. Simba sisi hatuna urafiki kama M23, sisi ni waasi. Hatuna urafiki kwenye sisi hatuna urafiki kwenye ligi.
Una maana gani Mandala?
Yani Simba tukishinda goli ni la kwetu sisi. Tofauti na wale wakishinda kusoma jezi jibusti, sio sisi. Sisi hatupangi matokeo. Sisi tunacheza ligi kuu. Simba tunacheza ligi kuu, na ndio maana kila mechi kwetu sisi ni dabi, na kila kitu kinatujenga sisi. Wachezaji wetu wanakuwa na confidence kupata nini mechi challenge.